Lakini sababu ya pili, ametujengea sinagogi. Hii ni hoja yenye nguvu inapelekwa kwa Yesu. Sasa anasema haya, njoni leteni hoja zenu zenye nguvu tuhojiane. Sasa ndio tunaambia wakati mwingine sisi Wakristo, kuna Wakristo ni wa kusukuma sukuma, kila jambo hapendi. Huyo ndio wa kusema mchungaji, huyo ndio changizo haipo. Hivi kweli unafahamu, nikasema wakati fulani hivi, unaponiambia una shida, ninakubebaje sasa kukupeleka mbele za Bwana? Maana lazima niende na hoja kwamba mtu huyu Bwana anastahili. Wazee wa Kiyahudi wanaenda mbele za Yesu, wanamwambia Yesu, kwa vyovyote piga ua, huyu mtu anastahili mgonjwa wake aponywe. Na kwa nini anastahili? Sifa ya kwanza, analipenda sana taifa letu. Ameonyesha moyo wa kupenda taifa ambalo wewe mwenyewe pia ni miongoni mwa Wayahudi. Ameonyesha kulipenda. Ni kweli wakati mwingine tunaonewa, tunanyanyaswa, lakini mtu huyu katika nafasi yake, katika cheo chake, alikuwa ni kama kamanda wa jeshi. Ameonyesha kutujali sana, kutupenda sana Wayahudi. Hiyo ni sifa yake ya kwanza, ndio maana anastahili akutendewa anachohitaji. Lakini sifa ya pili, ametujengea sinagogi, kwa hiyo anastahili. Bwana asifiwe sana. Faida, baraka kidogo katika kumjengea Bwana nyumba. Yesu aliposikia ikabidi aende pamoja nao. Kama mmeleta hoja zenye nguvu, alafu naona unamchukua Yesu unamsitisha shughuli zake. Yaani unaahirisha awaache wengine wote ashughulike na wewe. Una hoja gani zenye nguvu? Ndio maana nakwambia kulia peke yake, usilie tu, lia na 2 point. Unalia huku unataja, unalia huku unataja. Hezekia, Biblia inasema akaugua kansa, mfalme Hezekia akawa kabisa katika hali ya kufa. Na nabii anamwambia, anapofika nabii anamwambia, anategemea ataombewa. Nabii analeta habari mbaya, anasema Bwana amenituma, anasema utakufa, utapona, tengeneza mambo ya nyumba yako. Sema sawa, akakata rufaa. Biblia inasema akageuza uso wake ukutani akalia sana, lakini kila anapolia anakumbusha, anamwambia kumbuka Bwana nilivyokwenda mbele zako, kumbuka nimefanya na hivi kwa ajili yako, kumbuka nimefanya na hivi, kumbuka, kumbuka. Maana Mungu anahitaji kukumbushwa. Biblia inasema kabla nabii hajamaliza mji, Mungu anamwambia rudi, jamaa amenibana. Jamaa kanibana, kaleta hoja zenye nguvu. Kila akisema hivi ni kweli, kila akisema hivi amefanya, kila akisema hivi amefanya. Rudi, kamwambia nimesikia kilio chake, lakini ni kilio kina hoja, sio makamasi peke yake. Bwana Yesu asifiwe sana.